Na wanasema ndani ya mwezi huu ndani yake kuna Lailatun Mubaraka, kama inavyojulikana Lailatu Nisfi min Shaaban, na inadhani itakuwa ni Jumapili ijayo. Usiku huo ni usiku mtukufu sana, ndio siku ambayo au ndio usiku ambao hayo matendo ya mwaka mzima yanaondoshwa, yanakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na usiku huo kwa utukufu wake, kwa hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yattali'u fihi arrabu ila jamii makhluqati, anawachunguza na kuwatizama Mwenyezi Mungu anawatokea viumbe wake wote, mimi na wewe tukiwemo. Wayaghfiru, na siku hii au usiku huu Mwenyezi Mungu anasamehe jamii makhluqati, viumbe wake wote, ila watu wawili hawa Mungu awasamehe. Wa kwanza nani? Almushrik, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asamehewi na Mwenyezi Mungu katika usiku huo kwa sababu ya ushirikina wake. Walmushahin, na mtu mwenye chuki na roho mbaya na wenziwe, mtu msusuavu asiokuwa na dogo wala kubwa, yeye ndiye anajulikana kwa ukorofi mtaani, ukorofi katika familia, ukorofi msikitini, ukorofi barabarani, mkorofi maskani, ukorofi popote atakapokuwa, anaitwa mushahin wa shahana, ambaye kila kitu yeye anaweka katika kifuko cha moyo wake na lazima ajilipize. Huyu Mungu amsamehe, na yule mushirikina Mungu amsamehe. Tuvue na sifa mbili hizo ili tuingie katika kundi la wenye kusamehewa katika usiku huu Lailatu Mubaraka, Lailatu nusu ya Shaabani, na inavyosemekana ni Jumapili ijayo, na kama walivyotuwekea wanachuoni wengi, magharibi ile tunakusanyika usiku ule au baada al-magharibi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyosema imamu wetu hapa, na sisi kama kawaida tunavyofanya kila mwaka, na Jumapili hiyo tutakusanyika hapa sote, tunaalikana tuje kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate radhi zake, tupate kheri.